If heaven would be coming today, all of us will see God. But because of this little organ in the body, which is destructive, which is always in the constant war with the Holy Ghost, we find ourselves falling. But the goodness is, the moment we look upon the cross, yes, we are able to get salvation. And may God bless us.
Hi church. Hi church. Wanasema yote yaliyotangulia yalitangulia ili kwamba yatufundishe si? Neno la Mungu ni kama msumeno. Msumeno ukivuta inakata nyuma na nini? Nyuma inakata muumini, inakata na mchu. Yaani hakuna aliye mkamilifu. Neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo wamezungumzia mambo katika usemi. Mnajua Mungu alikuwa na mpango. Akatupa masikio mawili na akatupa mdomo mmoja. Kwa nini? Mbona hakutupa midomo mbili akatupa na sikio moja, tupe sikio moja? Mbona? Haya, nataka tunapokaribisha aliyejiandaa kwa siku inayofuata, tunaona ya kwamba hata Paulo alikuwa anazungumza yaliyo kweli wakati aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:7. Alafu tutasoma na Yakobo.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 2:7 inasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
Ndio. Naam. Ndio. Nasema kweli. Anasema ukweli na hasemi nini?
Uongo.
Hasemi uongo. Na kweli hii tunaambiwa ukweli huu ni neno la Mungu. Ukisoma Yohana 17:17 anasema, na uwatakase na ile kweli. Neno lako ndilo nini? Ndilo kweli.
Kweli.
Kwa hivyo sisi kama kanisa la Mungu tunapaswa tuenende na nini? Kulingana vile maandiko yanasema. Yakobo 1 mstari wa 19. Yakobo 1:19 tunapokaribisha wa siku inayofuata.
Kitabu ni Yakobo
Ndio. 1:19.
1:19 inasema ya kwamba hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Yes. Ndio. Kila mtu awe mwepesi wa kufanya nini?
Kusikia.
Lakini tusiwe wepesi katika kunena na kukasirika. Ndio maana tulipewa masikio mawili, tukapewa mdomo mmoja. Soma Revelation 13 verse 9 tukikaribisha wa siku inayofuata. Karibu.
Kitabu ni Ufunuo 13 mstari wa 9 inasema, mtu akiwa na sikio na asikie.
Mstari wa 9.
Happy Sabbath. Mtu akiwa na sikio na asikie. Asante sana kwa ambao ameweza kutangulia. Ni lesoni nzuri sana ambayo inazidi kuweka mkazo. Wiki iliyopita tuliongea juu ya mwili wa Kristo. Na mwili huu wa Kristo unastahili kuwa na umoja. Na umoja huu ndio leo tunasoma kwamba ni katika maisha yaliyo umbwa na Kristo na maneno yaliyovuviwa ama kuwa inspired na Roho. Haya yote yatawezekana ndani ya Kristo. Mabadilisho, ama leo tunasoma pia, yaani nguvu ambayo ya kubadilisha iliyo katika Kristo. Na tukimalizia siku hii ya Alhamisi ikisema wema sio uchungu. Hebu msomaji atusomee Waefeso hiyo 4:30 aende 31, 32.
Kitabu ni cha Waefeso 4:31 inasema ya kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. 33 na 2 nasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Asante sana. Tunaona kwamba mambo hayo ni katika hali yetu ya asili kabla hatujamvaa Kristo, ambayo ni vazi tuliona kwamba ni vazi ambayo ni haki ya Kristo. Basi mambo haya ambayo ni uchungu, Ghadhabu, hasira, kelele na matukano yanatokana wakati ambapo Roho yule aliye ndani yetu, wakati tulimwamini tukabatizwa, haondoki kwako, but yuko pale. Lakini unaposawishika na kutenda yasiyo ya Mungu ama kuwa na haya mambo ambayo tumeyasoma hapa, basi wewe unamhuzunisha yule Roho. Lakini tunapoendelea tunaona kwamba hiyo sio makusudi ya Kristo. Kristo ana nguvu ya kukuwezesha uweze kufanya mabadiliko ya kipekee ili matamshi yako yaweze kuwa ni ya kuwa na wema na ukarimu na uwafadhili na wenye kuhurumiana sisi kwa sisi tukisameana. Maana hata Kristo anatusamea dhambi zetu, anatuombea tuweze kusamehewa mbele za Mungu ili tuweze kuwa takatifu. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hiyo itadhihirika tu tutakapokuwa na Kristo ambaye ako na nguvu ya kubadilisha maisha yetu ya kiroho ili mwili ule tuliosoma Sabato iliyopita iwezekane uweze kuwa na umoja. Na Mungu abariki somo.
Amen. Na Mungu abariki nini? Yaliyoandikwa yaliandikwa ili kwamba sinatumai ya kwamba tunaendelea sawa sawa, na wanazungumzia kuhusu usemi na mavazi. Wakati wa mavazi anakuja kuzungumzia, tunaona ya kwamba katika maisha ya Mkristo tunahitajika tuwe na mavazi. Tunaambiwa sisi ni barua, na barua inasomeka na kila mtu. Ukisoma Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2, ambayo ningependa wasome.
Wakorintho ni wa pili mstari wa Korintho
Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2.
Mstari wa pili inasema, Ninyi ndinyi barua yetu
Yes. Ninyi ndinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana na kusomwa na nani?
Watu wote.
Na watu wote. Kwa hivyo tunaambia ya kwamba tumvae Kristo, na tukimvaa Kristo matendo yetu yatakuwa ni dhahiri. Na mavazi haya ukiangalia Ufunuo 19 mstari wa 8 anasema ya kwamba naye amepewa kuvikwa kitani safi ing'ara nzuri, ambayo kitani hiki ni matendo ya haki ya nani? Ya watakatifu. Hebu soma tunapokaribisha.
Kitabu ni Ufunuo 9 mstari wa 8.
Ndio.
Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake.
19 mstari wa 8 Ufunuo wa Yohana.
19 Mstari wa 8 inasema ya kwamba naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo, safi,
mstari wa 8 Ufunuo. ndio, yes, haraka,
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Mavazi ni matendo ya nani?
Haki.
Mungu awabariki.
Asante. Ningeomba tuingie katika lesoni zetu. Wenye wako na lesoni tufungue lesoni zetu. Topiki yetu ya kwanza ilikuwa inasema maisha yaliyoundwa na Kristo na maneno yaliyofufiwa na Roho. Unapoangalia hapo, maana nimesema tufungue lesoni zetu hapo, picha iko hapo, inaonyesha ya kwamba huyu mtu ako na furaha. Kitu kingine ya pili, anafarishwa. Ni nini ilikuwa inatuelekeza pale? Unapoangalia introduction yenyewe na hii lesoni tumekuwa tukiisoma sana, jinsi mwalimu ametoka kusema kwamba tulisoma juu ya mwili wa Kristo Sabato iliyopita. Na ninashukuru Mungu sana, maana watu waliotumika kuandika hii lesoni ni watu walitumika na Roho wa Mungu ili waweze kutufundisha sisi. Maana unaposoma hii lesoni kuanzia mwanzo kuendelea ni kwamba inafuatana jambo kwa jambo lingine. Tunapoangalia ni kwamba inasemekana kuna kisa kimoja kilitokelezea. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi kwa street kwa miaka mingi. Mpaka akalikuwa anaishi pale mpaka miaka 57 akiwa amechakaa katika mwili wake, akiwa nywele yake imekuwa kubwa kiasi ya kwamba imechikunja hata ndevu zake. Kwa hivyo sura yake ilikuwa si ya kutamanika. Lakini unapoangalia tunaona mtu mmoja amejitokelezea pale na akaweza kumsaidia, akampeleka kwa kinyonzi, akamtengeneza. Halafu baadaye alipomaliza kumtengeneza tunaona ya kwamba anamvalisha mavazi mapya. Msomaji wetu wa Biblia tufungulie katika kitabu cha Waefeso 4:22 mpaka 24.
Kitabu ni cha Waefeso 4:22.
Inasema ya kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu kudanganya. 10:23 inasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utukufu wa kweli.
Wapya. Amina. Tunapoangalia mwandishi alikuwa anaongelea maneno ya utu wa zamani. Unapoangalia huyu mtu ametolewa introduction hapa, ni kwamba wakati alikuwa hajanyolewa alikuwa amejiangalia kwa kioo, akajiona akiwa na picha tofauti. Pia anapojiangalia wakati amenyolewa na kuvalishwa mavazi mapya, pia anajiangalia na mtazamo ulio tofauti. Lakini anapojiangalia mara ya kwanza hakuchukua hatua yoyote. Lakini unaposoma, unapoendelea kusoma, alipojiangalia hatua ya pili, maana alikuwa amebadilika, si yule tena. Lesoni ilikuwa inatuelekeza ya kwamba alitoa machozi. Kwa nini alitoa machozi? Utajiuliza hiyo swali. Lakini unapoendelea kusoma, Paulo anatuambia nini? Jinsi alivyokuwa mbeleni ndio tunaita utu wa nini? Wa zamani. Maana hakuwa amejua ubaya akiwa katika ndani ya nini? Ya ubaya. Lakini wakati alipotoka ndani na akaingia katika usafi, ndio alikuja kugundua ya kwamba uchafu ni nini? Ni ubaya. Alipoingia akiwa msafi, akajiangalia akaona ya kwamba jinsi alivyokuwa hakujitamani hata yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anaishi. Inatuelekeza haje katika maisha yetu ya Ukristo. Ulipokuwa hujamjua Mungu na sasa umemjua Mungu, wewe unaona mabadiliko katika maisha yako? Kama huoni mabadiliko, jiulize swali. Na lesoni ilikuwa inatuelekeza katika siku ya Friday ya mwisho, tumalizie lesoni ndio tukaribishe wa kuchangia. Utakapompokea huyu Yesu, ni nini itatendeka katika maisha yako? Tunaangalia tunaona ya kwamba mara mingi huwa tunamhuzunisha Roho. Tunamhuzunisha kwa njia gani? Lesoni ilikuwa inatuelekeza ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Lakini wakati ule tunayofanya maovu, tunafanya nini? Tunamhuzunisha. Lakini utakapompokea Yesu, ni nini utakachokiona katika maisha yako? Na unapoendelea kumpokea huyu Yesu na unapoendelea kufanya katika shamba lake, jinsi wenzetu wametoka kutuelezea hapo nyuma ya kwamba tusiwe na hasira. Maana tunapoangalia katika maisha yetu, haya ndiyo yale mabadiliko tunaambiwa kwamba tufue utu wa zamani, tufae utu upya ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tunapoangalia kitu ya kwanza, utakapomfaa Yesu Kristo, utakuwa na tamani sana kuinua wengine, utakuwa unakombea wengine. Ndio lesoni ilikuwa inatuelekeza katika siku ya Friday. Utakuwa mtu wa kuwa unajenga wengine kiimani, maana mahali ulikuwa huko unajua ni nini ulikuwa unatenda, lakini utakapofunuliwa na Roho Mtakatifu, jinsi lesoni imetuelekeza ni kwamba utakuwa mtu wa kujenga wengine na kukuza wengine kwa hali zao. Kitu kingine ya pili, unapokumbuka wito wako, uliitwa kwa njia gani? Mwito ulioupokea uliupokea kwa nia gani? Kwa hivyo utakapochukua hii hatua ya kwamba uliitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utakuwa unawarekebisha wengine kwa upole. Hiyo ndio lesoni inatuelekeza. Utakuwa ukiona makosa ya mwingine, jinsi tulisoma la Sabato ya kwamba unaona mwenzako akiwa bora kufanya nini? Kukuliko. Hiyo ni wakati Kristo atakapoishi ndani yako. Kitu ya mwisho tumeangazia pale ni kwamba utakuwa unashiriki kwa kila jambo ukitafuta kujenga roho, kumleta kwa Yesu, ili wakati Yesu atakaporejea uonyeshe kazi yako na mavuno uliyoyafanya wakati wako wote. Asante. Tukalipishe mwalimu akalipishe wa maswali na kuongezea.
Happy Sabbath. Kama ulikuwa umejiandaa kwa ubatizo, tafadhali enda nyuma ya jengo ndiposa upate kuhudumiwa kwa haraka mno, na Mungu atubariki.
Yes. Wale the baptism candidate waende mahali ambapo wanahitajika. Kwa hivyo maneno tumeyasikia, na ukiangalia sheria za Mungu tunaambiwa ni kama kioo. Ukisoma maandiko yanatuambia mambo mengi kuhusiana na maisha ya utakatifu au maisha ya utauwa au maisha ya Ukristo. Sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe na mwenendo ambao maandiko inasema mwenendo wa adabu na wa kiasi. Hebu soma Timotheo wa pili 4 mstari wa 5.
Timotheo wa pili 4 mstari wa 5 inasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Yes. Yes. Timiliza huduma yako.
timiliza huduma yako.
Tunaambiwa sisi sote tunapotenda kazi ya Kristo, cha kwanza tunaambiwa tuwe na kiasi katika usemi, katika kila kitu tuwe na nini? Na kiasi. Cha pili, tuwe wavumilivu kama Paulo. Paulo alivumilia mambo mengi sana. Alivumilia dhihaka, alivumilia mazingira, alivumilia mpaka maneno na mabaya. Tunaambiwa tutimilize kazi ya mhudumu wa nini? Wa Injili. Tunapokaribisha waliojiandaa kwa ajili labda ya swali au comment, fungua kitabu cha Wakorintho wa pili 3:17 na 18.
Wakorintho wa pili
3:17 na 18.
3:17 inasema ya kwamba basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Yes. Ati basi ndiye Roho.
Basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Ndio. Hai. Mbona siamini? Basi Bwana ndiye nini? Ukiruka hata koma nitajua. Basi Bwana ndiye Roho na msifanye nini? Fululiza mpaka 18.
18 inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Yes. Kwa uso usiotiwa utaji.
tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika
Ndio. Kama vile katika kioo.
kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu,
Yes. Yes. Toka utukufu hata utukufu,
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
kama ule utukufu wa Bwana aliye nini?
Roho.
Aliye Roho. Kitabu cha mwisho Yakobo 1 mstari wa 22 23.
Kitabu ni Yakobo 1:22 21 inasema,
Anzia 21. Yes.
kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopendwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu
Ndio. Wanasema tuweke mbali uchafu wote.
wote.
Fululiza mpaka 23.
22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu
Yes. Ndio. Tunaposoma hili neno siku ya leo tunaambiwa bali iweni wa nini?
wa neno.
Watendaji wa neno, bali sio wa kusikia tu.
Inaendelea kusema, hali mukijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio. Naam. Katika kioo.
Maana kujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Mara akaja akasahau jinsi afanyavyo nini? Jinsi alivyo. Kwa hivyo tuwe watendaji wa nini? Watendaji wa neno. Nani aliye na komenti ama swali lolote? Nani aliye na swali au nyongeza? Naweza kwa sababu ya muda karibu watu watatu tu hivi, kwa ajili ya muda ratiba ya siku imebanwa kidogo. Nani aliye na nyongeza? Hey. Nani aliye na nyongeza au swali? Hebu soma Zaburi 115 fungu la 5.
Kitabu ni Zaburi 115.
Fungu la 5 na la 6.
115 fungu la 5
Nani aliye na nyongeza au swali? Soma.
inasema ya kwamba zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni.
Yes. Nani aliye na swali wapendwa au nyongeza?